So leo nataka tuambie wana Kenya Kwanza, please ambia watu ukweli. Mambo ya nusu mkate is not an Azimio agenda. Sisi tunataka tuzungumzie mambo ya gharama ya maisha. Tunataka mambo ya unga ifanye nini? Ishuke. Tunataka mafuta, wana bodaboda hapa, mafuta ifanye nini? Ishuke. Tunataka sukari ifanye nini? Ishuke. Hayo ndio mambo sisi tunaenda kuzungumzia, people centered issues ambazo zitaboresha maisha ya Wakenya. And that is where our focus is. Na ndio sababu tunataka tuambie yule balozi wa Amerika, yeye anatakiwa akue neutral kama balozi. Ambassadors are not supposed to be partisan. They should be non-partisan. But we have seen the US ambassador being very partisan. In fact, she has almost become like a UDA spokesperson. Na hiyo tunasema hatutaki watu wa Amerika waje watuambie hapa vile sisi tutafanya mambo yetu. At a time when we're embracing dialogue, at a time when there are delicate issues touching our nation, we want to discuss them as Kenyans. And one of the issues is the issue of IEBC, the issue of elections and electoral justice in our country. They say beauty is in the eye of the beholder. Elections are also like beauty, they're in the eyes of the beholder. Ambassador Meg thinks the 2022 elections were the freest, the fairest, and the most credible. That is in her eyes and the eyes of UDA. Lakini kama wana Azimio, we think those elections were not the freest. In fact, they were not free. They were not fair. And they were not credible. They were the most incredible elections we've had in the Republic of Kenya. Because we've never had a split commission. It's like a hung jury. Three commissioners said, "Ruto ameshinda." Four commissioners said, "No, it is not true." Where we have a commission split, democratically, the majority should have their way, the minority their say. In this case, the minority had their way. Isn't that incredible? And that is why we are telling Meg, on matters elections, these are very sensitive issues. That is why on the Kenya Kwanza list, IEBC and elections is on the list. On the Azimio list, IEBC and the electoral justice issues are on our agenda. So let her allow us to dialogue as Kenyans, to resolve our issues as Kenyans. Let her not be a cheerleader for UDA and William Ruto. She must remain neutral. And this is a message we send Senator Coons to take back to Washington. We know the senator is in town and he's a senator of Delaware, Biden's senator. If it was our wish, we would have sent him back with Meg. But we are sending him with a message that as Azimio, we are not happy with the conduct of the American ambassador in the Republic of Kenya.
Hiyo nyingine ni hiyo mtu ya huyo mzungu. Sisi tulipigana na wazungu over 60 years ago, wakaenda nyumbani. Sasa mzungu Muamerika, huyo mwanadada anakuja kusema ati hii mambo ya kuongea haina maana, uchaguzi ulikuwa wa haki, na hata hiyo budget ambayo ilitangazwa ya kumfinya mwananchi, ati Waamerika wanasema hiyo budget wako na imani nayo. Kwani hawa watu wameruka kichwa? Bajeti ya Kenya, Mwamerika haja yake kwa hiyo ni nini? Atuachie mambo ya bajeti na mambo ile nyingine yetu. Sisi sio watumwa wa Mwamerika. Sisi tulifukuza mzungu akaenda nyumbani. Yeye anatumwa hapa, anapewa maskani kubwa kule Gigiri. Yeye hajui Kisii mahali tuko ni wapi, na anasema ati Wakisii wanafurahia hiyo budget. Sio mtu ni wazimu? Na ile ambayo inaudhi ni kwamba serikali leo wamesema wanaungana na yeye. Kwani hiyo ni serikali ya Waamerika ama ni serikali ya Wakisii? Kwa hivyo, vile tunasema, hiyo mambo ya kuongea inaendelea, akina Eugene waongee, lakini wajue Tukikosana kwa hiyo meza ya kuongea, si tunarudia maandamano. Na wajue namba mbili, Kenya ikiwa ni kampuni, ati kuna wale ambao wanastahili kugawa keki ya taifa na wengine hakuna, basi Umoja wa Mataifa unakubalia hata nchi ikatwe, wakae na kampuni yao na sisi tukae na serikali yetu.
No foreign dignitary can interfere in the internal affairs of the host country. Kenya is the only country where an American ambassador can come here and shit on our plates. And that's what I want to say and appeal to the international community, especially West Africa. West Africans have woken up. Niger has woken up and they have led the way. And they are telling Europeans that it's time for you to pack and go. And West African countries zimesema kwamba sisi tumepata huru yetu, our independence. We don't want to be used anymore. We do not want to be used anymore by these white people. And I'm not saying all white people are bad, because my son is married to one anyway. What I'm saying is, if they come here to think that we shall be doing what they want to do for all that time they have been doing, I, as somebody who has gone in their schools, nikasomea huko na nikawashinda kwa mitihani, nikaendelea kusoma huko na nimerudi hapa kwetu. Africa is not free until these people leave us alone.